Tunamwona mama yake Naira akiwa na Naira wakiwa wamekaa chumbani. Tunamwona profesa anagonga mlango na mama yake Naira anakwenda kumfungulia mlango. Tunamwona profesa anaingia ndani, anamwambia mama yake Naira, anamwambia Zai, ninaomba ukae kwa amani na uwe na amani. Yaani hakuna shida yoyote. Anamwambia Gloria sikusumbue kwa chochote. Anamwambia naomba kuwa na amani wewe pamoja na Naira. Lakini tunamwona Auntie Zai anamwambia humu ndani hapawezi kuwa na amani kama hautasema yote. Lazima useme, lazima uwaambie ndio kuwe na amani humu ndani. Lakini tunaona profesa anamwambia na usije ukajibizana na Gloria kitu chochote. Profesa anamwambia usije ukajibizana na Gloria kitu chochote. Na mimi nilishakwambia kwamba kila kitu kitakwenda kwa wakati. Mimi mambo yote nitayaweka sawa, wala usijali. Tunaona kwamba Auntie Zai kusikia kwamba kila kitu kitakuwa sawa, anaachia tabasamu na tunamuona profesa anatoka. Lakini wakati profesa anatoka, tunaona anakutana na mama yake ambaye amekaa kibarazani, Bibiana. Bibiana anamwambia yani hii nyumba makelele mpaka huku kwenye nyumba mpya ni makelele. Anamwambia yani kumekucha, makelele makelele. Tunamwona Bibiana anamwambia profesa, kweli mwanangu wewe kiboko, si umwambie tu kweli mkeo ili yaishe. Tunamwona profesa anamwambia mama yake, mama, sio rahisi kama unavyofikiria, hebu nipeni muda. Anamwambia yani mimi siko sawa kabisa, naombeni mnipe muda. Tunaona Bibiana anasema sawa, hamna shida. Lakini tunaona ya kwamba profesa anamwambia mama yake, anamwambia mama, yani kichwa changu yani nimechanganyikiwa kabisa. Na nikwambie tu mama, yule binti aliyekuja na Frenki hawezi kuolewa na Frenki kwa namna yoyote ile. Tunaona Bibiana anatingisha kichwa, lakini tunamuona pia profesa anaondoka. Tunakuja huku chumbani kwa mama Naira na Naira, tunaona kwamba Naira anamuuliza mama yake, anamwambia mama, kwani unanificha kitu gani? Ni kitu gani ambacho kinaendelea mama? Anamwambia mama, unanificha nini? Tunaona mama yake anaguna, anamwambia Naira, bwana, mimi si nilishakwambia bwana, tulia. Tulia wewe uone picha jinsi inavyoenda. Yaani utulia hivyo hivyo twiga wangu. Yaani kwa wewe mtazamaji tu inatosha tu. Kuwa wewe mtazamaji inatosha. Tunaona Naira anamwambia mama yake, mama, unajua mimi nishaanza kuogopa. Auntie Zai anamwambia sasa unaogopa nini? Hayakuhusu kabisa, wala usiogope. Yaani kuwa na amani. Tunamwona Maria anamwambia Vivian, yani Vivian, ukisikia mtu aliyochanganyikiwa, yani ni mimi shoga yangu, yani nimechanganyikiwa. Vivian anamwambia ni nini shida, nini kimetokea? Maana leo yani najua unakuja leo kwa mashamsham, ni nini kimetokea? Anamwambia mbona unaanza kuleta mada mpya? Maria anamwambia kweli leo nimeamini ng'ombe wa maskini hazai. Vivian anasema ng'ombe? Anamwambia yani unavyomuona Thomas hapa, yani nimetamani kulia, yani nina hasira. Anamwambia hebu ngoja kwanza niende kwenye kazi zangu, alafu nitakueleza baadaye. Vivian anamwambia hebu subiri Maria, mbona unanitisha? Hebu niambie kidogo, ni nini kinakusibu? Maria anamwambia yani ni makubwa, ni makubwa. Tunaona kwamba Maria anaondoka, Vivian anamuita, anamwambia mama mdogo anti, lakini tunaona Maria anaondoka, hamsikilizi chochote Vivian. Na pia tunakuja huku ofisini kwa Mr. Michael. Tunamuona Mr. Michael yuko ofisini kwake, lakini Thomas anaingia ofisini kwake akiwa na furaha. Tunaona ya kwamba anafurahi, anasema baba Frenki. Mr. Michael anamwambia we mzee, mambo yanaendaje? Tunaona kwamba Mr. Thomas anamwambia kwani wewe unanionaje? Mr. Michael anamwambia yani leo nakuona, yani leo una vibe. Anamwambia hebu niambie nini?
Mr. Thomas anamwambia ukinitazama kwani wewe unanionaje? Mimi Mr. Thomas unanionaje? Tunaona Mr. Michael anamwambia hebu kaa unijuze na mimi furaha yako. Hebu kaa kwanza unijuze. Tunaona Mr. Thomas anakaa anamwambia Michael, nikwambie kitu. Hii dunia hii. Lakini pia tunakuja huku kwa Frank, ofisini kwa Frank, tunaona Frank anaongea na simu. Tunaona ya kwamba anaongea na simu, anasema kwani wewe unatakaje? Naira, usinizoee. Yaani kuanzia leo usinizoee na usije ukajaribu kushika simu yako kunipigia. Tutagombana, sitaki ujinga mimi, kuwa na heshima. Tunaona kwamba Frank anaongea na simu, anaongea na Naira, anamwambia sawa, umenisahau eh? Anamwambia kwanza usitake kunipotezea mudi yangu asubuhi. Kwanza tafadhali naomba uniache. Niache kabisa. Tunaona Franki anakata simu, anaweka simu pembeni. Tunakuja huku kwa Mr. Thomas, tunaona Thomas anamwambia Mr. Michael, yani sichukue muda wako mwingi sana. Yani jana ilikuwa ndio siku ya kutambulishwa Maria. Yani Frank alimchukua Maria kwenda kumtambulisha kwao. Anamwambia sasa mimi nilienda kama baba mlezi. Anasema nilienda yani kama moyo ulikuwa unaniuma. Yani nilienda naumia. Anamwambia, anasema mpaka nikawa nasema Mungu uko wapi? Mungu shusha sinema, Mungu usiniache. Anasema yani Maria akawa amekuja, mimi nimekaa hapa, profesa hapa. Anasema sasa Maria akawa anakuja kwa mkwe wake. Yani anakuja kwa heshima kwa profesa. Anaongea pale, anamwambia baba, mimi nimekuja, naondoka. Anamwambia profesa sasa. Anamwambia profesa sasa, akamwambia kuolewa na Frenki sahau. Profesa akamwambia Maria. Tunaona Thomas anacheka kweli kweli, ana furaha. Michael anamwambia kweli? Anamwambia yani pale alivyosema vile moyo wangu yani ulifurahi. Anamwambia yani nilifurahi. Anamwambia yani kipindi cha nyuma hapo katikati, unajua Maria alinisumbua sumbua sana. Anamwambia na nikwambie tu kweli. Unajua Maria katika pitapita zake, unajua alishapita na profesa. Mr. Michael anamwambia wewe unasemaje wewe? Mr. Michael anashangaa kupata zile taarifa kwamba Maria alishatoka kimapenzi na profesa. Tunaona kwamba Mr. Thomas anaweka wazi, anamwambia bwana, mimi nakwambia ukweli, wewe cha kwangu cha kwako, cha kwako cha kwangu. Nakwambia ukweli, katika pitapita zake Maria alishatoka kimapenzi na profesa. Na pia tunakuja huku nyumbani kwa profesa, tunamuona Ana anajiandaa kwa ajili ya kutoka kwenda kazini, lakini tunamuona bibi yake anamwambia Ana, Bibi Pamela anamwambia Ana, umesikia kelele za mamako? Tunaona Ana anamwambia bibi bwana, nimewasikia. Anamwambia sasa tutafanyaje bibi? Anamwambia unafikiri kuna lolote kunafanya? Kila mtu anajua mwenye usemi wa mwisho ni profesa. Tunafanyaje? Tunaona kwamba Bibi Pamela anamwambia yani nyie watoto hamkumcharukia Zai. Laiti nyie watoto mngeongea, Anti Zai angeondoka. Ana anamwambia Bibi Zai, Bibi Pamela, yani wewe hufahamu tu humu ndani. Yani humu ndani kuna mambo mengi yanaendelea, wewe tu huyafahamu. Ila mimi kwa ushauri wangu tu bibi, ninakwambia tu ya kwamba funga mdomo. Yani ukae kwa kutulia. Anamwambia bibi, mimi naenda zangu kazini, kwa heri. Tunaona kwamba Ana anatoka. Bibi Pamela anamwambia sijakuelewa. Sijakuelewa bado. Tunaona Ana anamwambia bye. Tunakuja huku jikoni, huku kwa profesa, tunamuona Juma amemfuata Eva jikoni. Tunaona kwamba Juma anamwambia Eva, Juma usinunie bwana. Sasa wewe ukinunia hivyo mimi nitaishije humu? Anamwambia usinunie bwana Eva wangu. Anamwambia usinunie bwana. Tunamwona Eva anamwambia Juma usije ukarudia tena. Anamwambia yani utakuja kunipeperushia ndege wangu, hatutakuja kuelewana humu ndani.
Tunaona Juma anamwambia mimi nina wivu, itabidi univumilie tu. Tunamwona Eva anamwambia Juma, haya we hangaika tu, utakuja kukosa vote. Juma anamwambia basi sawa. Tunaona Juma anaondoka, anamwacha Eva jikoni. Anamwambia basi mama sawa, nimekuelewa. Na pia tunamuona Maria akiwa ofisini kwa Frenki, anamwambia mpenzi wangu, naomba niambie unahitaji nini, labda nikuletee. Frenki anamwambia wala sihitaji chochote, mimi nimekuona nimefurahi. Anamwambia yani nimekuona mpaka hasira zangu zimeisha. Maria anamwambia nini tena shida? Frenki anamwambia kaa hapo tuongee. Tunamwona Ana akiwa chumbani kwa Aunty Zai na Naira. Tunaona kwamba anasema jamani, poleni kwa kuhama, poleni kwa heka heka za kuhama kama wakimbizi, maana tumefikia kwa kuhama, kwa kupanga panga, najua mtakuwa mmechoka. Aunty Zai anamwambia asante, pole na we mwaya. Ana anamwambia vipi Naira, uko sawa? Naira anamwambia niko sawa. Ana anasema Aunty Zai, najua unazisikia kelele za humu ndani, naomba uvumilie tu mpaka hapo profesa atakapoamua kuongea ukweli kwa mama. Mi naamini mama akisikia, akijua kilichotokea atakuelewa tu kama mimi nilivyokuelewa, lakini kwa sasa hivi naomba tu kuwa mvumilivu. Tunaona kwamba Aunty Zai anasema nimekuelewa mwanangu, asante. Ana anasema okay, haya, kwaherini, mbaki salama. Tunaona kwamba Aunty Zai anamwambia kazi njema, lakini yale maneno aliyoongea tunaona kwamba Naira anashangaa, anamtizama mama yake, pia anamwangalia Ana. Huko ofisini kwa Michael na Thomas tunaona Michael anamwambia Thomas, anamwambia hii unajua ni kubwa kuliko, hii ni kubwa kuliko. Tunaona Thomas anasema hii kweli ni XXL, lakini kwangu mimi ni furaha. Tunaona kwamba Michael anamwambia wakati wewe unaingia kwenye mahusiano kwenye na Maria, kwa hiyo hili la profesa ulikuwa unalifahamu? Mr. Thomas anamwambia mimi ninakueleza ukweli, Maria ni muuaji, ni muuaji kiwango cha juu, na ni mlokole wa kwanza aliyeokoka kwa ajili ya kutenda dhambi, yani kwa kuumiza tu watu. Michael anasema kwa hiyo sasa itakuwaje? Mr. Thomas anasema hakuna cha itakuwaje, yani ndoa ya Frenki na Maria ndio basi tena. Thomas anasema yani ni furaha, yani mimi nina furaha, yani kama sio haya majukumu ulionayo, yani leo nina furaha kweli, ndoa haipo. Tunaona kwamba Mr. Thomas ana furaha kweli. Na pia tunamwona Eva akiwa jikoni, tunaona kwamba anatengeneza juisi. Ana anafika, anamwambia bado tu. Eva anamwambia bado kidogo, anamwambia sawa, niwekee kwenye chupa. Na pia tunamwona Ana anamwambia Eva, unatakiwa uwe huru humu ndani, wewe sasa hivi umeshakuwa kama mwanafamilia na umeshaona kuna hali kidogo ambayo sio nzuri humu ndani kuhusu Aunty Zai na Naira, kwa hiyo utakuwa peke yako kwa muda mrefu, lakini ukiona kama kazi zinakuzidia unijulishe ili nitafute mtu mwingine wa kuja kukusaidia. Tunaona Eva anamwambia hamna shida, mimi hizi kazi naziweza, wala usijali. Anamwambia wala usijali, hamna shida. Tunaona ya kwamba Ana anachukua juisi anaondoka, lakini wakati anatoka tunaona ya kwamba anakutana na bibi yake ambaye amekaa kibarazani, anamsalimia bibi yake, anamwambia bibi yake, anamwambia mimi naenda kazini. Tunaona bibi yake anamwambia lakini Ana, siku hizi umenisusa sana, huniambii chochote kinachoendelea. Tunaona kwamba Ana anashangaa, anamwambia besti, sasa mimi nikuambie nini? Anamwambia yani wewe unataka kuniambia kwamba mimi nifanya kazi ya bure? Tunaona kwamba wanataniana, wanacheka. Ana anamwambia bibi yake, anamwambia yani bibi, yani hebu ngoja kwanza niende kazini, Tutakuja kuongea nikirudi. Anamwambia ngoja kwanza niende kazini. Lakini tunaona bibi yake anamwambia Ana, hebu subiri kwanza. Ana anamwambia vipi kwanza, nawahi kazini. Anamwambia nawahi kazini. Bibi yake anamwambia hebu anatulia hivyo hivyo, nikupe nyepesi nyepesi. Tunaona Ana anaweka juisi chini na anaweka pochi chini ili kupata nyepesi nyepesi kutoka kwa bibi. Lakini tunakuja huku jikoni kwa Eva, tunaona wakati Eva anaendelea na kazi zake, tunamwona Billy anafika pale jikoni, tunaona anaangaliana na Eva kimahaba, wanaangaliana kiaibu fulani hivi. Tunaona Eva yani anakuwa na aibu fulani hivi ya kumtizama Billy, tunaona Billy naye anamwangalia kimahaba. Hebu usikose kufuatilia katika mwendelezo ujao yapi ya tajiri hapa hapa Kiswahili TV. Na kama bado hujasubscribe channel hii, usikose kusubscribe, bonyeza button iliyoandikwa subscribe hapo chini ili uweze kupata habari zetu mbalimbali kutoka hapa Kiswahili TV. Asante sana kwa time yako, asante sana kwa kuwa mwanafamilia wa Kiswahili TV. Tukutane tena next time.